Huko.
Kabisa.
Sasa majirani, pamoja na yote haya masuala ya ubunifu, mitindo, unajua siku hizi mitandao ya kijamii imekuwa ikitukutanisha na watu wengi, na huko ndo ambapo tunajifunza pia mitindo. Tunaona wenzetu mtu kavaa nini na sisi pia tunavaa.
Mm. Mm.
Mtu akivaa kwa namna fulani, watu watamzungumzia, wataongea.
Mm.
Kama nimekwambia, nimeona klipu ya Isha, watu wanaongea sana kwamba nguo ilikuwa imembana sana huku juu.
Mm.
Mtu anasema kwamba Isha kavaa nguo lakini kuhema anashindwa mimi.
Mm.
Lakini sasa kwenye kukosoa huko kuna mtu anashambuliwa mpaka unasema hii hatari.
Kama umeua.
Mmoja kati ya watu ambao walikutana na hili sakata la kushambuliwa kwenye mitandao kwa sababu ya mitindo ni binti yetu kutoka hapa Crown Media, Tila, ambaye siku ya Ijumaa kwenye Sugar with My Valentine show ya Nandy pale Warehouse alikuwa kwenye upande wa red carpet akioji wageni ambao wanaingia kwa ajili ya kushuhudia ile show.
Mm. Mm.
Sasa muonekano wake ulizua gumzo, watu walisema mambo mengi sana, lakini kubwa watu walikuwa wakimshambulia ile mbaya kwenye comment. Na niliona ile video imechukuliwa iko mpaka kwenye X, zamani Twitter huko. Watu pia wanaendelea kuongea. Tila yuko hapa, tutapiga naye story, lakini kwambie tu kwamba mwezi wa pili bado ni wa moto sana majirani ndani ya Azam TV. Yes, yani kasi mpya tena mpya kweli kweli.
Mm.
Usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania.
Ndio.
Tunasubiri Mzizima dabi kati ya Simba pamoja na Azam FC pale tarehe 24 Februari, na itakuwa live kupitia Azam Full HD, mechi za kimataifa, lakini pia masuala ya vichekesho, tuzo na burudani kwa sana tu.
Mm. Kivumbi na jasho. Mm. Mm.
Nilizungumzia kuhusiana na tuzo za All Star Comedy Lineup ambao ilifanyika. Haikuwa tuzo, ilikuwa ni ile lineup ilionyeshwa ndani ya sinema zetu na Cheka TV.
Mm. Na nimecheka Mariam, wamenivunja mbavu.
Basi ya mambo yote unayapata Azam TV.
Hapana. Ndio, na tulikuwa tumezoea kuona huko Kenya si wapi, lakini leo live hapa hapa nyumbani kwenye kingamuzi cha Azam TV.
Sasa umeona sasa? Sasa ile ilikuwa ni joto joto tu. Shughuli nzima ni tarehe 22 Februari ambapo sasa ndio itakuwa ni Tanzania Comedy Awards.
Mm. We.
Tuzo kubwa za kwanza Tanzania ambazo zinasubiriwa kwa hamu.
Eh.
Tuzo za wachekeshaji moja kwa moja ndani ya Azam TV zitakuwa zikionyeshwa.
Majaji kazi wanayo Mariam.
Umeona eh?
Majaji kazi, vijana wamewiva. Sio asa wanawake ndio usiseme.
Sio kila mtu ana uwezo wa kwenda pale ukumbini kutazama, lakini kama ukiwa na kisimbuzi cha Azam na umekilipia, unakaa zako nyumbani na hivi weekend, mguu juu, una enjoy kuangalia kile ambacho kinaendelea.
Wanachuana. Mm. Mm. Kabisa.
Lakini tarehe 26 Februari tutashuhudia Trace Music Awards live kabisa kutoka Zanzibar kwenye channel ya Azam TV.
Mm.
Tuzo za Trace ambazo nazo zinafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na kutakuwa na wasanii wengi ambao wataperform na kuna mengi ambayo yatatokea, lakini nikwambie tu yote haya na zaidi utayapata ndani ya Azam TV na ufurahie menu iliyokamilika, huku hatuachi kitu wala mtu.
Mm. Wala mtu.
Tila, karibu sana kwenye Jirani leo.
Asante.
Sasa mbona hivi Tila wewe ni kukaa mbali na mic? Yaani si tukurekebishie mic Tila kweli?
Jamani.
Hapana.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri alhamdulillah.
Baada ya lile sakata la Ijumaa kushambuliwa sana kupitia mitandao hasa Instagram pale, baada ya kuonekana ukifanya interview kwenye red carpet ya show ya Nandy, Sugar with My Valentine. Ulijisikiaje kwanza ile siku? Ulipokeaje yale maoni ambayo yalikuwa yanaendelea kumiminika wakati ukifanya ile kazi pale?
Sijui nisemaje.
Sema tu mama.
Okay. Ilikuwa ni experience yangu ya mara ya kwanza kushambuliwa na watu wengi vile. Kwa hiyo nilikuwa kama nimepigwa na kitu kizito. Nikawa tu ninashangaa. Kwa hiyo kuna comment zilikuwa zinanichekesha, kuna comment ndio zinaumiza, lakini yani nilikuwa katika hali ambayo sijui yani kwa hiyo mimi nilikuwa najiona niko kawaida, ila baadaye ikabidi nianze kujiangalia. Kwa hata baadaye ninapopita mbele za watu nikawa nafanya hivi watu wasinione, najiziba.
Unajiziba.
Alafu sasa kila nikijiziba watu wetia.
Wanakuita. Nani alikubunia vazi pamoja na zile nywele ambazo ulivaa siku ile?
Mariam.
Nini?
Washampiga na kitu kizito naenda kumshindilia na nyundo.
Mimi
Niache.
kitu pekee ninachoweza kuambia ndugu zangu ni maex wabaya sana.
Mm. Mm. Na.
Hicho ndio ninachoweza kuambia, maex wabaya sana.
Kapiga mwenye mishono tena siku ya Valentine.
Piga kwenye mshono siku ya Valentine, kanipigia simu. Najua utakuwa kwenye event, nataka nikudesignie nguo. Zamani alikuwa ananiandalia nguo kweli.
Yaani ni designer.
Sio designer.
Sasa ikawaje? Ngoja kwanza Tila.
Mapenzi tu jamani.
Akakununulia na ile nywele.
Sasa ile nywele sijui hata kama alinunua au ukute ni ya main chick sasa hivi.
Sasa wewe ulivyovaa, alivyokuletea hilo vazi sawa, ulivyopewa hilo vazi pamoja na nywele, kwa sababu wewe mara nyingi ni mtu wa nywele fupi, umenyoa nywele zako fupi, utakachofanya utabadilisha tu rangi, siku nyingine za kwa nyeusi, siku nyingine utaweka kala.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umezoea kuwa kwenye mitindo hii ya nywele fupi.
Yeah.
Siku hiyo wakati unaamua kuvaa lile vazi na kuweka lile wigi, ulisimama ukajitazama lakini?
Okay, tuachane na utani. Kilichotokea siku ile, mimi nilikuwa na nguo yangu kabisa. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, mimi niliona ni nguo ya kawaida, lakini watu ambao nilikuwa nao wakanishauri ile nguo ni fupi. Hivyo ilikuwa ni nzuri, red kabisa, ilikuwa inaendana
Aha. Siku yenyewe.
na siku yenyewe, lakini wakaniambia ile nguo ni fupi. Na mimi unajua, ni mtu ambaye pia anapenda kusikiliza watu. Kwa hiyo wakaniambia sasa hapo umeshachelewa, kwa hiyo utaanza kupiga simu sijui vipi, utafute gauni jingine, itakuwa muda umeshaenda. Kwa hiyo ndo nikapewa ile gauni. Kwa hiyo mtu tu akanichagulia akamwambia vaa hili gauni, at least utakuwa unaonekana uko.
Kwa hiyo
Kwa ilikuwa ni chaguo la pili la haraka kwa sababu nguo ya kwanza ambayo uliandaa uliambiwa ni fupi na wewe ndo host ambaye inabidi uwepo kwenye red carpet.
Baada ya nguo. Yeah.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe usingejisikia huru.
Yeah. Kwa hiyo nguo ndo kama hiyo umetoka kusema kwamba kuna mtu anavaa nguo inambana sana.
Okay.
Sasa ile nguo mimi mara ya kwanza nilivyoona niliona ya kawaida, lakini kuja kuivaa baadaye wakasema utakuwa una move, kuna watu utazua attention, watu watakuwa na kuangalia nguo ni fupi.
Na mashallah umeumbika mdogo wetu.
Kwa hiyo usivae nguo fupi.
Wewe siku zote ulivyojikagua uligundua tatizo ni nini? Baada ya comment kuwa nyingi, wewe mwenyewe ukatathmini ukaona nini?
Wigi kama wakuvwanga au kile kigauni kama joti.
Sijakuuliza. Ndakupiga.
Basi usinipige. Na mnafiki, na unamcheka Tila.
Umeona?
We na kumcheka Tila.
Wewe ndio umeazua.
Jamani, yatawakuta haya mambo, yatawakuta.
Mimi mdogo wangu kiasi kwa nikuta nimevaa juba langu juzi limechambwa.
Yaani unajua alivyosema wiki kama wako vangu nimemkumbuka nikanijia kichwani ile usoni.
Hapo ile wigi tulikuwa tumeliweka vizuri na shangaa sijui upepo, hata sielewi kilichotokea.
Wewe Tila tuache upepo huo vipi?
Maana limechemka kama kabichi la 500 ngaa. Tila huyu mimi sijajua. Mambo nimeona mengi, maneno mengi kasa we. We mbarikiwa hawezi kuwa huyu. Aka si ndo namuona hapa sasa, kumbe yeye.
Ukazoom.
Mimi najua kuvwanga.
Kuna muda unataka kumtetea mtu lakini inashindikana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.